Bismillahirrahmanirrahim. Namna ya kukanda unga kwa ajili ya kutengeneza maandazi. Tunaanza kwa kutia maji. Glasi ya kwanza, glasi ya pili, nusu glasi. Unakuja unaingiza sukari, chumvi, maziwa ya unga, mafuta, hamira. Baadaye una mix. Unaweza kusema kumixi ama kuchanganyisha. Baada ya hapo unaachia kwa dakika 5, unafunika. Bismillahirrahmanirrahim. Tunaendelea na pishi letu baada ya kupumzika dakika zetu 5 kwa ajili ya kuiumua hamira. Hamira yetu ndio hiyo. Tunajiandaa na kutia unga. Unavaa glove katika mkono wako mmoja tu unatosha, si lazima yote. Unga wetu ndio huu hapa. Unachukua, bismillah, unahakikisha unaijaza glasi yako moja, mbili, tatu, nne, tano. Kamilika unga wetu kwa kiasi ya maji glasi 2.5. Una mixi ama unachanganyisha. Umeona jinsi ulivyopendeza kwa ajili ya kuleta uhalisia ya maandazi. Baada ya hapo, Baada ya hapo unanyunyiza mafuta kidogo. Na kwa mimi naona nahisi uko tayari, uko vizuri na umekamilika, na kwenye bakuli haujaganda. Baada ya hapo unga wako kukamilika kwa ajili ya kuukanda, unaofunika tena kwa dakika zile zile, dakika zetu 5 zinatosha. Unga wako unakuja juu, utavimba. Baada ya hapo akishavimba unga wako kwa ajili ya kukata maandazi rasmi. One, bas.
Yes, same.
Hata kwa glasi unaweza ukakatia. Iko fresh.
هنا بعد ما تخمرن الحين محمية الزيت هي وبتسويها في الزيت. يلا رحيمة، بسم الله.
Bismillah. Kwenye hatua ya uchomaji, mafuta yako yamepata moto.
Yes.
Oh.
هذا الاحمرار المطلوب فيهن. بعدين تطلعهن وتخليهن هناك في اسمه مع ورق ماص زيت. خلاص رحيمة.
Yes.
Yes. هناك تخليهن في ورق ماص الزيت. عاد انتي خبريها شيخة على أساس انها شو تسوي، تسوي لها يا شيرة، هن يعرفنها الشيرة ويعرفن يسوونها، يا انها تسوي لها حليب محلى.